Na mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza mwanzo, tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa leo tunakusogezea kipindi hapa mbele yako ambacho kipindi kinaenda kuangazia nafasi zipi ambazo wanazo kama viongozi wa dini katika kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mtaa zinafanyika katika njia ile ya haki na usawa. Nisipo mwenyewe, nipo na baba mchungaji hapa kutoka kanisa la Anglikani na Katunga ambaye ataenda kutuambia anaitwa nani, lakini atatuambia kwa undani zaidi nafasi ya viongozi wa dini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na serikali kuu ni ipi hasa. Baba, karibu, tuambie unaitwa nani?
Ninaitwa Mchungaji Canon Naftari Hosea, ni mchungaji katika kanisa Anglikana Dayosisi ya Kagera, Parish na Katunga Ngara.
Sawa, mchungaji, ni pengine ni ipi nafasi yenu kama viongozi wa dini tunapoelekea uchaguzi mkuu? Ninaamini hata kwenye Biblia pia katika dini waga mnafanya uchaguzi. Nafasi ya viongozi ni ipi katika kuhakikisha usawa na haki katika kuelekea uchaguzi mkuu?
Nafasi yetu kama viongozi wa dini tunapoelekea uchaguzi mkuu, kazi kubwa tuliyo nayo ni kuandaa viongozi wenye uzalendo katika kutumikia wananchi. Kwa nini uzalendo? Tunataka mtu ambaye ni chaguo la Mungu. Unaweza ukahitaji kuwa kiongozi, unaweza kuwa una uwezo, unaweza kuwa na elimu, unaweza kuwa una kila aina ya kitu, lakini kama Mungu hajasimama pamoja na wewe, wewe ukaja kuwa chaguo la Mungu, bado unaweza usitimize kusudi la wananchi wale waliokuchagua. Kwetu viongozi wa dini, mara nyingi tunapohimiza kwamba uchaguzi unapofanyika katika nchi au katika jamii, tunajaribu kulinganisha uchaguzi wa Mungu kuwaleta viongozi. Ukiangalia katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 16 mstari hata ungeanzia mstari ule wa 6 ukaenda mpaka mstari wa 14, unaona Daudi anachaguliwa na Mungu. Samueli anaenda kwa nyumba ya Yese ili kupata kiongozi atakayesimama baada ya Sauli. Lakini kila aliyepita mbele yake Mungu anamwambia huyo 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 haiwezekani. Kila aliyepitishwa pale huyo haiwezekani. Mungu anataka kutazama wale aliowaita. Wapo watu ambao wameitwa na Mungu kwa muda mrefu na ambao anawaandaa kuwa viongozi wa nchi hii, ambao watakuwa wazalendo na nchi yao, ambao watajitoa kutumikia nchi yao, ambao kweli ni chaguo la Mungu. Tulinganishe na maneno haya. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 mstari wa 6 anasema, ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu waangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoelekea uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa, lazima tuwachague watu ambao kiukweli wameitwa na Mungu, watu ambao wana hofu ya Mungu. Lakini tukichagua kwa sababu ni huyu huyu ni anacho, mwenye matabaka ya walio nacho na wasiokuwa nacho, tutakuwa hatujachagua kwa kufuata kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu, Biblia inasema Mungu hatazami kwa sura ya nje, Mungu anatazama kwa sura ya ndani. Kwa hiyo yule ambaye atachaguliwa kiukweli awe ni mtu anasikia ndani yake ameitwa na Mungu kutumikia wananchi. Lakini kama atakuja ni mtu kwa kuwa anacho, basi nchi hii Tanzania itaferi, itakosa kiongozi mwenye maadili, itakosa kiongozi mwenye uwezo, itakosa kiongozi mwenye kujitoa kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo tunahitaji vyombo vya habari na viongozi wa dini tuanze kuwahamasisha watu, kuwaambia ukweli. Ukweli ubaki kuwa ukweli. Mtu ambaye hawezi kuwa mzalendo kwa watu wake hawezi kutetea haki ya nchi yake.
Sawa, sasa umesema kwamba inabidi tuchague kwa kuangalia kusudi la Mungu ni lipi ndani ya huyo mtu ambaye tunamchagua. Sasa tunalifahamu vipi kusudi la Mungu kwa huyo mtu ambaye tunahitaji kumchagua sisi kama waumini?
Maisha na matendo ya kiongozi yanataja jinsi alivyo. Unajua watu hawahitaji kusoma Biblia sana, watu wanahitaji Biblia waitafsiri Biblia. Kwa hiyo Biblia inaposema Mungu wewe hatazame uso wa nje, anatazama moyo. Maana yake anataka kutazama kile kilichomo ndani yake. Wapo watu walioitwa tangu zamani kuwa viongozi, wengine watu wanakuja kwa sababu wamekuja, lakini ukitafuta uongozi na utawala ndani yao haumo. Kwa hiyo sisi viongozi wa dini, wajibu wetu namna gani utatambua kiongozi ambaye ameitwa na Mungu?
Ni lazima uone maisha yake na mwenendo wake, lazima utangaze yeye ni nani. Huwezi kuwa kiongozi mahali popote, watu wanachagua mtu kulingana na maisha wanayoishi pamoja naye, namna anavyojitoa kwa watu, namna anavyoshiriki shughuli za kijamii, namna anavyo, yani namna ya ushiriki katika ile jamii inayomzunguka.
Sawa, kuna ile tabia ya baadhi ya wagombea wakiona wanakaribia katika uchaguzi wa serikali za mitaa ama uchaguzi mkuu, wanaanza kujiweka karibu na wananchi, kwa maana kwamba kama kuna changamoto yoyote wako mbele, wanakuja. Kama kuna msiba unashangaa, bwana, mimi nitajitolea mifuko 5 ya mchele, nitajitolea kufanya hivi kufanya hivi. Kama labda kuna ujenzi wa kanisa sehemu, anakuja anafanya nawapa bati 100. Je, ili haliwezi likawaathiri waumini katika kusimama upande wao, ili hali wale watu hawakupangwa na Mungu, ni vile wanafanya ili kutimiza yaliyo makusudi yao?
Falsafa ambayo kwangu mimi nataka kuitafsiri ni falsafa inayosema ukichagua vibaya utajuta miaka yote ambayo umemchagua huyo mtu, kwa sababu yule uliyekuja kumchagua, mimi nataka niseme kwamba unaweza kumchagua kwa sababu kuna kitu amekupa. Unajua hata rushwa wakati mwingine mimi nashindwa kufika mahali hatujaitafsiri vizuri wa Tanzania rushwa ni nini. Inaweza kuwa rushwa ya maneno, inaweza kuwa rushwa ya kitu chochote kitakachotolewa, ama wakati mwingine sasa unatoa kitu ukiwa na lengo la kufika mahali fulani. Kama unatoa kitu kama msaada kanisani, utoe msaada, lakini usitoe ukifikiria kwamba nikitoa mabati, nikitoa kwa ajili ya kuwezesha kwaya, natarajia sasa hawa wanakwaya watanichagua. Hapana, ni lazima tufike mahali wa Tanzania tutambue nyakati na majira sio kuleta kiongozi asiyokuwa na hofu ya Mungu. Maana yake kile utakachonipa sharti nilipe, maana kama utanipa labda 100,000 ili irudi mahali pake kule ulikoitoa, ni lazima nitalipa. Kuna vitu ambavyo nitalazimika kufanya wakati katika uongozi wako, lazima nitafanya. Kwa hiyo tunafika mahali tunatumbukia kwenye shida kubwa kwa viongozi wasiokuwa na maadili, wanaofikiri pesa zao ama vitu vyao ndivyo vitawafanya wapasi kwenye uchaguzi, na mahali pengine wamefanya wakafanikisha, lakini kuna matunda yanayotokana na uongozi wao wameshindwa kuongoza kabisa. Unafika mahali kama ni kwenye mtaa, kama ni sehemu ya wilaya, kama ni sehemu ya nchi kwa ujumla, unakuta hakuna maendeleo yaliyopo. Lakini kwa mtu ambaye ana hofu ya Mungu utayaona maendeleo, utaona kutembea, utaona mabadiliko ya mara kwa mara. Kwa hiyo tunahitaji kiongozi mwenye hofu ya Mungu ambaye atakapokuja kuchaguliwa atazame shida za watu, atazame changamoto walizo nazo.
Sawa, tukisalia hapo hapo baba mchungaji, tukiangalia hawa ambao tunawazungumzia ni wanasiasa ama ni viongozi wetu, ni wengine ni waumini wetu wa dini yetu ya Kikristo, lakini wengine ni wa dini nyinginezo zilizoko hapa Tanzania. Ninyi mnawajenga vipi hawa wagombea kuweza kuhakikisha kwamba wanasimama kwenye zile nafasi za kutetea haki, usawa na kusimama kwenye ile njia ambayo maandiko matakatifu yanawaeleza hasa?
Mwandishi wa habari, nataka kusema kwamba hakuna mwanadamu aliyeko duniani ambaye hana dini wala hana imani. Lazima anapokuja kuna mahali ametokea. Anapokuwa amekuja na mahali ametokea, lazima anakuja tumkumbushe tu awe ni Mkristo, ashike kanuni za Ukristo. Kama ni Muislamu, abaki kwenye kanuni za Uislamu. Kuna watu wanaaibisha Ukristo, lakini bado kuna watu wanaaibisha Uislamu. Na wanapokuja kwenye uongozi, tunatazamia kuona huyu Muislamu ambaye ana hofu ya Mungu na huyu Mkristo ambaye ana hofu ya Mungu asimame na watu wake katika haki. Kama ni mahali pa kutoa haki, vyombo vinavyohusika kutoa haki vitoe haki. Kama ni mahali panahitaji kuangalia yatima na wajane waangaliwe. Kama kuna mahali kuna haki imepotoshwa ya mtu, ile haki isimamiwe na kiongozi, ihakikishe imepatikana kwa wakati wake.
Sawa, kuna baadhi ya mitazamo ambayo imekuwa ikichukuliwa na watu wanaihusisha siasa kama utapeli fulani ama kama uongo fulani, hivyo kuwapelekea hata baadhi ya waumini ambao wanaweza wakafanya siasa vizuri, wanaweza wakaongoza, kushindwa kuingia katika siasa kutokana na ile mitazamo ambayo tayari imekwisha kujengeka kwa baadhi ya watu. Hili liko vipi kwa upande wako wewe kama baba mchungaji?
Tunasema wakati mwingine nguvu ya msalaba kwa wanaookolewa, msalaba kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu, lakini kwa wale wanaopotea ni upuuzi. Kuna watu ambao wapo kwa maslahi binafsi. Sasa wakati mwingine tunawashauri viongozi wanaokuja kuomba kura kwa wananchi, usitamke kwamba mimi nitakufanyia hiki wakati huna fedha kukifanya. Wewe useme serikali, tukishirikiana na serikali na wananchi tutafanya hiki. Usifike mahali ukataka Ukataka kusema mimi nitajenga barabara, mimi nitajenga visima, nitaleta maji, utayaleta kutoka wapi? Kwako nyumbani hapo. Lazima viongozi wanaowagombea wao wa kweli katika kauli zao, kwa sababu kile unachokisema unakuja kupima matokeo kile ulichokisema baada ya kurudi muhula wako unapoisha, ukarudi nyumbani, mwingine akaongoza, ndipo unaporudi kupima. Wananchi watakupima, watauliza kile ulichokisema wakati unagombea ulikitekeleza? Sasa kama hukukitekeleza, unakosa majibu. Hata sasa hivi si kama wanakuja, tutawauliza maswali. Miaka 5 iliyopita uliahidi kwamba utaleta maji, uliahidi kwamba utajenga shule, uliahidi kwamba utaweka vifaa vya shule mahali fulani, ama utasaidia machinga wapate maeneo mazuri ya kufanyia biashara zao, na mama ntilie wasisumbuliwe kutozwa ushuru. Hata mtembeza beseni anatozwa ushuru wa 1,500 500 kwa sawa, ni maendeleo, lakini mtembeza beseni anahangaika na chakula cha watoto, bado unaenda kumtoza hiyo 500, naye ndiye anayetafuta faida. Wakati wa kugombea ulisema nitaondoa ushuru, lakini leo hicho kitu hakipo, na utakapokuja tutakuuliza hilo hilo ulilolisema, hatujalisahau.